Karibuni ndugu watazamaji wa Kibenge TV kwenye mwendelezo wa habari zetu za kila siku. Tuelekee mara moja huko jimboni Kivu ya Kusini, katika tarafa la Fizi, sekta ya Lulenge, katika kijiji cha Minembwe. Asubuhi ya jana Jumapili tarehe 27 Oktoba mwaka 2024 ilitawaliwa na milio ya risasi za moto kila mahali mwakati ya kijiji hicho na kusababisha hofu kwa wakahaji hata kupelekea kazi zote kuzorota na kusimamishwa. Kwa mujibu wa vyanzo vya habari vya ndani vinasema ya kwamba ni afisa meja wa jeshi la taifa FARDC ndiye aliyempiga risasi mlinzi wake ambaye alipoteza maisha papo hapo, na kitendo hicho ndicho kilichoibua hasira ya askari wengine ambao hawakufurahishwa, nao wakaanza kufyatua risasi kwa wingi wakijaribu kumlenga askari aliyemuua mwenzie. Na tujulishe ya kwamba baadhi ya ng'ombe wa raia waliguswa na risasi na wengine kupoteza maisha. Na kuhusiana na elimu, leo Jumatatu tarehe 28 Oktoba mwaka huu tunao waziri wa elimu ya juu na vyuo vikuu Profesa Sombo Ayane Safi Mukuna Marie Therese amezindua rasmi mwaka wa masomo wa 2024 hadi 2025. Hiyo ni baada ya maandamano na mgomo wa walimu uliokuwa umepelekea watoto kutokusoma tangu shule zifunguliwe kikawaida mwezi wa Septemba. Waziri huyu alisisitiza ya kwamba matatizo kadhaa ya walimu hayajajibiwa bado, na hivyo katika mkutano wa 19 wa baraza la mawaziri, Bibi Safi Mukuna aliomba serikali kuingilia kati kwa kina swala la masomo ili wanafunzi wapate kurejea shuleni tena katika hali ya utulivu. Hii ni Kibenge TV.
Usikose kusubscribe channel yetu.